VibrationTV, burudani masikioni pako.
Alright, na wasalimu mashabiki zangu kutoka VibrationTV Online. Leo kwenye screen yenu ya VibrationTV nipo na Bekanize ambaye ni CEO wa BG Music. Kwenye mic ni GKG Professional Wagas Kusei. Nyuma kamera ni kuna Director Dos. Na kama mara ya kwanza kuzungumzia kwenye channel yetu ya VibrationTV Online, faka subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata taarifa muhimu. Nakuaje mkubwa?
Niko poa sana tu.
Upo? Umepoa kiasi fulani hivi na sio kawaida yako. Vipi, shida nini?
Na hamna kupoa, si unajua? Maisha na mambo mengi.
Maisha na mambo mengi.
Yeah.
Au sio bana? Leo nipo kivingine, huenda labda ulitarajia kuna vitu fulani ambavyo tutavizungumzia ila mimi siko huko. Leo nataka tuzungumzie taarifa ambazo zipo BG Music. Ni wazi kwamba tokea mfanye surprise show yenu, tumeona kama nyimbo mbili tu ambazo bado zimeachiwa. Hivi shida inaweza kuwa ni nini hasa pale BG Music?
Ya shida ambayo ipo ni kwamba baada ya hii show ambayo tumeifanya sisi, kuna project ambazo tuliziandaa na hizo project ndio zinaenda kutoka sasa hivi. Sawa? Kwa naweza nikasema kwamba soon tu mambo yatakuwa yako hewani tena, kwa sababu kuna vitu ambavyo tumevipika, kuna mapishi ambayo yapo tumeyapika yatakuwa soon. Yep.
Ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV, na ripoti kwako kuwa niko na Bekanize na tunakwenda kuchimba tujue nini ambacho kimezuia mpaka muda huu nyimbo zao zichelewe kutoka, kwa maana sio kawaida yao, na kitu kama hichi kilitokea hata kwa Bi Mdada Huba na leo kimehamia BG Music. Tunataka tujue labda huenda labda ni swala la kipato, swala la nini, labda kuna mambo fulani ambayo yanabana sana mambo yao. Leo tunatamani kujua kisa kikubwa cha nyimbo kuchelewa kupanda video inamaanisha. Blaza, hivi unaweza ukatuambia nini kuhusiana na nyimbo zenu ambazo zimechelewa kutoka? Ni karibia miezi miwili kama sijakosea. Tunaelekea mwezi wa pili mpaka sasa hivi video hazijatoka na audio zina muda mrefu. Vipi, unawaambia nini mashabiki zako kutoka BG Music?
Ya video zipo na video zinakuja, maana Jumamosi ya wiki kesho ambayo tunaanza, sorry, ya wiki hii hapa, sawa, tunaanza kuachia video. Yeah.
Jumamosi ya wiki.
Yep.
Vipi kama Jumamosi ikipita na mjafanya jambo lolote kuhusiana na kazi ambayo mmeifanya?
Hamna, haiwezi kapita kwa sababu sisi ndo tuna project yote, sisi ndo tuna budget yote. Yeah.
Oh. Ndio hivyo.
Yep.
Sasa unadai kwamba Jumamosi ndo mtaachia, na ikija kutokea Jumamosi hamkuachia, unawaambia nini mashabiki zako kwa mara nyingine tena?
Wanatuvumiliaga kila mwaka kama hatutuachia siku hiyo, lakini mimi ninavyokuambia bana, mimi ndo ofisi. Sawa? Ni kati ya moja ya watu ambao ni wana ofisi na mimi nimo.
Vipi unalizungumziaje ile swala? Umedai kwamba ni wavumilivu watavumilia, ila kuna kauli moja Waswahili wanasemaga mvumilivu hula mbivu, ila mwisho wa uvumilivu si unaujua?
Unajua mtu anayemfuatilia mtu anaweza kukosa kumvumilia mtu kwa sababu hata deni, hata ukiwa umechukua deni la mtu sawa, kuna muda fulani mtu anakuwa ni mkarimu yule ambaye anamdai yule mtu, kwa sababu kutokana na kipato ambacho yeye hajakifaulu anakuwa ni mkarimu kidogo, sawa, anamuelewa mtu ambaye ana deni lake. Lakini mimi nije niwaambie tu watu Jumamosi tunaachia, maana mimi ndo ofisi. Yep.
Wewe ndio ofisi.
Ndio.
Tunatamani kujua siri ambazo zimejificha. Huenda labda tunatamani tuweke wazi kwa sababu ni kama vile bado unatubana bana. Vipi labda ni hii issue inahusiana sana na swala la kifedha, bosi pochi limenuna nini?
Pochi la bosi wangu halijai kununa hata siku moja. Mimi huwaga nawaambia watu kila siku, the boss lady wetu hajawahi kupoa hata siku moja, boss lady wetu hajawahi kukaukiwa hela hata siku moja. Hadija the boss lady. Mama ya fashion hajawahi yani kupoteza hela hajawahi. Maana yeye yuko ngari ngari kama watu wengine wa Wasafi nini, Roc Nation kama ya Jay-Z, nani Crown ya nani Alikiba. Yani ni watu ambao wana pochi ndefu. Kukauka hapana. Ni sisi kwanza ndo tumekaa kimya.
Tumeamua kwa kimya.
Ndio, lakini Jumamosi tunaanza kuachia vitu.
Kwa zina maana hii issue chimbuko lake liko kwa ninyi wasanii, sio bosi.
No, unajua ofisi inavyotengeneza vitu na ofisi inavyokuwa natoa vitu, wao ndo wanajua, haswa wale wakubwa wale bosa, wale ndo wanajua hivi tunatakiwa tuachie, hivi tunatakiwa tubane kwanza, kutokana na gisi mambo yalivyosetiwa, kitu kama hicho ya.
Lakini nakumbuka siku za nyuma baada ya kufanya surprise show mlidai kwamba mtakuwa na jambo lenu ambalo litakuwa linahusisha wadhamini ambao walidhamini ile surprise show pamoja na baadhi ya mafansi na wasanii wote pale BG ambao mtakuwa na jambo lenu. Lakini jambo lenu mpaka muda watu kuliona. Unatuambia nini kuhusiana na jambo kama hilo?
Jambo lipo na jambo lipo mwezi wa 12 tarehe 5 Kwenye happy birthday yangu.
Tarehe 5. Kwenye happy birthday yako.
Yeah, ndo jambo lipo.
Ni wazi kwamba tarehe 5 kuna birthday yako.
Happy birthday yangu itafanyika tarehe 5 mwezi wa 12 Desemba mwaka huu hapa tulionao 2025.
Mwezi wa 12.
Kwa hiyo siku itakuwa ni maangamizi. Kama unasikiaga vitu ambavyo havijai kuonekana, Pia tena siku hiyo vitakuwepo.
Basi tungeomba tudokeze kidogo, mgeni rasmi ambaye atakuwa kwenye birthday yako ni nani, labda utuweke wazi bro.
Wageni rasmi ni mabosi wa kila lebo. Yaani mabosi wote. Wote unaofahamu. Platform zote unazozijua wewe, media zote unazozijua, wale mabosi wale ndio wageni rasmi.
Ndio wageni rasmi.
Ndio. Kuanzia Kiriwi, Bana Ponga Family, bosi wa Madam Teddy, bosi wa Uba, Team Strike and Shot, bosi wa P-Boy Striker na P-Boy Striker mwenyewe ni bosi siku hiyo, ni mgeni rasmi. Kuna media ambazo mimi nazifahamu, Vibration inayoongelea, kuna Alexander Ausa TV, kuna One Day Yes TV, kuna Moz Public, kuna Drama TV, kuna ni nyingi tu. In short tu ni nyingi yao na zingine za mjini.
Hivi nyingi nyingi zingine za mjini.
Ndio.
Kwa hiyo ni wazi kwamba hao ndo wageni rasmi, yani unamaanisha tu mabosi, na maana ukugusa kwetu na kama vile unatudharau, kama vile hatuna hela nini.
Anao pesa mnazo na nyie pia category yenu ipo. Unajua pale pana kadi, sawa? Kadi zipo zimeenda kwenye category mbalimbali. Kuna normal, sawa, kuna VIP, kuna VVIP, kuna pro, sawa? Kwa kuna kadi ambazo ziko tofauti. Kuna VVIP, kwa kadi ziko tofauti. Kwa kadi zinagawanywa kutokana na jinsi zilivyoenda kwenye sekta na tofauti wa watu. Yeah.
Au sio?
Au ndio bwana?
Ya, shabiki toka VibrationTV Online, bado niko na Bekanize, tunapiga mastori, tunachangamsha changamsha kidogo, si unaelewa tena. Ila Bekanize amewa promise kwamba Jumamosi ya wiki hii hapa anaachia kazi yao, au sio bana?
Tunachia.
Nyuma kamera niko na Dosi, kwenye mic ni GKG Professional. Brother Bekanize, tuzungumzie swala zima la surprise show ambayo imeandaliwa na madansa. Tunatambua kwamba waliopita zilikuwa ni kundi nne, Madada Sana, Alaska na maanisha Afande Piano, na Baba Kaila, Kaila na Zanta pamoja na Bunagana Vibes.
Yep. Baba Kaila. Yep. Bunagana Vibes.
Lakini kwenye finally ambayo ilidaiwa ni finally ukuwepo na pindi, na kwenye finally zilionekana kundi zingine za ziada. Ili swala la unalizungumziaje kwenye media?
Ya ile project ya madansa, kwa sababu kuna moja mbili tatu ambayo ilitokea mpaka mimi nisionekane. So unajua na mimi nina ofisi na hii hapa ni ofisi nyingine. Hii ni ofisi ambayo imebebwa na madansa ambao wako USA. Kuna Pasili, kuna Esdoboy, kuna Alomsheki Fire, kuna Mwamba Cheki Piano, kuna Ngulo kama Ngulo KT, kuna Zanta mwenyewe maana sasa hivi yuko Mambele. Sawa? Kuna watu ambao wameibeba sana ile project ya madansa. Sawa? Kuna bosi wake na Afande Piano, kuna bosi wa Grace Dancer pia. Majina kidogo ndo amenitoka, lakini mpaka mimi nisifikie kuonekana pale na mimi pia ofisi yangu ilinibana. Ilinibana siku hiyo ya hiyo siku ya nani ya sherehe yao ya pili, ikawa nimekosa time ya kuweza kuonekana siku hiyo. Umeona? Lakini hiyo project ya nani yao ya hiyo concert yao ya final yao ipo.
Finally ipo.
Ipo.
Ile pale sio final.
Siwezi nikajua kama kule walifanya final, maana mimi sikuwa nao siku hiyo. Siwezi nikajua, siwezi nikakudanganya. Lakini cha msingi ambacho nimesema kwamba final ipo. Mimi ninavyojua final ipo. Ile pale kama walifanya itawezekana imeenda kwenye mfumo mwingine, labda ilikuwa ni final ya kitu kingine. Lakini final ile ambayo tulianza sisi pale Setra Cement ipo, ile bado haijatendeka.
Ipo, haijatendeka.
Bado.
Lakini zipo fununu za chini kwa chini kwamba Bekanize amehusishwa kwenye kesi ya kula pesa ambayo ilikuwa ni ya maandalizi ya final, inamaanisha mbuzi ambaye alikuwa ameandaliwa kwenye finali na baadhi ya vifaa ambavyo vilikuwa vinaandaliwa kwa ajili ya finali, kwamba pesa ilifika kwenye mikono yako na ukaitumia, na ndio sababu kubwa ambayo kufika kwenye ile surprise show. Ili nalo nilizungumziaje mbele ya media bro?
Ana hilo kwanza silijui, na mpokeaji wa pesa sio mimi, na siwezi nikahusika kupokea pesa za madansa kwa sababu mimi kwa sasa hivi kipengele changu hakipo sana kwa madansa. Kipo kwenye uimbaji na mimi nina ofisi yangu. Kwa hiyo siwezi nikatarget sana kule kwa sababu mimi nilikwambiaga toka awali ile project ya kwanza ambayo walofanya, ile show ya kwanza walofanya wao ni show ambayo mimi nilijisikia kuwasaidia kwa sababu mimi na talanta nyingi. Nafanya UMC na dance pia naimba. Lakini ukisema kwamba pesa iliingia kwangu, hiyo ni kitu kingine, kipengele hakipo kwenye upande wangu mimi, kwa sababu wao ndo wanajua jinsi gani wanavyopokea pesa yao kutoka kwa mabosi wao. Mabosi wao wananipigia simu, dogo, nataka ushike usukani, kwa sababu wanaelewa nini ambacho mimi nakifanya kwenye usukani na pia kwenye kazi zao.
Kwa hiyo zina maana labda zile fununu ni za uongo ama
Siwezi nikajua, maana watu wanasema vingi. Yeah.
huwezi ukajua.
Sielewi.
Huenda ili swala lina ukweli ndani yake, kwa maana umedai kwamba huwezi ukajua, ina maana kuna vitu fulani kama vile vinamaanisha fulani hivi,
Hakuna ukweli kwa sababu mimi sijui anayepokea pesa, kwa sababu mimi napigiwa tu simu, blaza, tuna show leo leo na njoo tusaidie, naenda kuwasaidia kwa sababu ile ni familia yangu. Madansa ndio sehemu ambako mimi nilianzia.
sio bwana?
Yeah, kwa siwezi nikawaachilia madansa wenzangu, lazima niwasupport kwenye upande fulani.
Ya, Bekanize, tungependa kuzungumzia swala zima la soka. Ya, zipo tetesi ambazo ziko mitandaoni kwamba kuna ligi ambayo imeandaliwa na Midoshi. Kuna ligi ambayo imeandaliwa na Midoshi. Vipi hili swala wewe kwako lilipokeaje labda?
Midoshi.
Sema watu walikuhadisia ndio wamekuhadisia vibaya. Hakuna ligi iliyoandaliwa na Midoshi.
Kwa uandalizi wa ligi ni wakina nani?
Ni BG Music. Adija ndo kaandaa tena nani mechi ya wasanii.
BG Music. Adija Boss Lady huyu nafahamu mimi.
Ndio. Adija ndo ameandaa mechi, anataka wasanii wajihusishe na mambo mengine kidogo, sawa? Wawe na burudika pia na kukaza misuli. Wana mechi fulani ambayo imeandaliwa. Sawa? Kuna mechi in short ya, kuna mechi ambayo imeandaliwa ya BG Music. Wasanii wote wa kuimba kuanzia Kiriwi, Baraponga Family ya Kifolo, kuna After La Brand yake Wiz Gang, kuna Mr. Ratoni, kuna Madam Teddy na timu yake nzima, kuna Team Striker, kuna Rock Nation Mwamba, kuna wasanii wengi tu in short, kuna Family Music. Yeah. Tumeandaa kitu ambacho wasanii wataenda kunyosha misuli. Sisi kama BG.
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba kila lebo itakuwa ina timu yake. Ina maana kama jinsi viko BG, BG anakuwa na timu yake inaitwa BG Cup, BG FC kwa mfano. Yaani kama vile Bana Ponga inaitwa Bana Ponga FC kwa mfano, itakuwa hivyo au
Hapana, hapana, hapana. So hivyo ni muungano wa nani, sorry, wa nani, waimbaji wote, ma artist wote. Sawa, tutaangalia, tutakuwa tunachagua, tunachukua kama Team Striker, BG tunaungana, Kiriwi tunaangalia Kiriwi, Bana Ponga wanaungana, tunaangalia kwa sababu ni ligi kubwa, wanawania. Yeah.
wanawania nini sasa?
Itajulikana, itafahamika. Mshindi wa kwanza ana kitu chake ambacho ameandaliwa, mshindi wa pili mpaka mshindi wa tatu.
Hicho kitu ndo tunatamani kukijua.
Ila mechi inachezwa siku moja.
Inachezwa siku moja.
Moja tu. Yaani siku hiyo mnaanza, mnaburuzana, mnadondoka na mnaanza tena mechi siku hiyo. Hiyo hiyo.
Yaani mnacheza, yaani ligi inachezwa siku moja.
Ni moja tu. Mpaka tunapata washindi wote.
Itakuwa ni ligi ya kitofauti.
Yep.
Kwa hiyo ni ligi ya kitofauti.
Yeah.
Yeah, alright. Tuzungumzie swala zima la kwenye sherehe ya Follow. Nilikuona kwenye sherehe ya Follow alafu ulishika mic. Vipi? Na ulikuwaje bro? Tunatambua wewe ni msanii, unaimba na sasa hivi una lebo yako, lakini bado kwenye masherehe ya wasanii wenzako unakuwa kipaumbele sana. Vipi? Hii issue ikoje labda?
Yeah, wale ni wana ambao tupo nao na tunaishi nao, wale ni wenzangu na mimi ni wenzangu na fani. So wanajua nini ambacho mimi nakifanya zaidi. Na ndio maana huwa wananikaribisha sana kwenye sherehe zao, nashika mic. Unajua kama gisi nilivyosema awali, mimi ni mtu ambaye nina talanta nyingi. Mimi ukileta kwenye uimbaji naweza. Kurap naweza, kuimba naweza. Sawa, sijai kuimba gospel toka nizaliwe, lakini nilizaliwa na hii talanta ambayo niko nayo. Lakini waliona umuhimu wa kazi ninayoifanya. Pia ukileta MC mimi napiga. Sawa, ukileta udirector, kudirect kitu mimi naweza. Ndio vitu ambavyo nimejaliwa sana na Mwenyezi Mungu. Kwa wenzangu wakiwa na sherehe yoyote ile, wakinitaka mimi nishike mic kwa sababu wanajua umuhimu wa Beka kuwepo kwenye sherehe yao. Naweza kuendesha kitu chao vizuri. Kwa wanakuwa wananihitaji, tunaongea kiofisi zaidi, tunamalizana. Basi nafanya.
Tunatamani kujua ilikuwaje hadi Follow Bugatti akakutana na wewe na mkafanya kazi naye, ilikuwaje kifupi hadi ukapata connection ya kukutana na Follow Bugatti hadi ukakuwa MC kwenye sherehe yake?
Toka awali Follow ni mwamba sana. Follow ni mtu ambaye tumezoeana toka awali sana. Ni mtu ambaye tumekutana before sana, yani muda sana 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 sana, na ni mtu ambaye naweza nikasema katika wana ambao mimi nawakubali, katika wana ambao wako moyoni, Follow naye yumo katika miongoni mwa wana ambao mimi nawakubali. So tulikaa chini na Follow, Follow alinicall akanambia, bro, nataka unishikie mic kwenye sherehe yangu. Sherehe gani mdogo wangu? Nifikia hapa ni happy birthday, kwa sababu wasanii tunajua sisi tuna happy birthday. Yeah, tukiwa na sherehe zingine ni kwenda kuenjoy. Yeah, tunaenda kupunguza mawazo wa fikra ambazo sisi tunaandika sana, tunaelewa.
Au sio bana? Kula bata.
Tunaenda kula bata, lakini Follow alinipigia simu, brother, nataka unishikie mic, nimeoa tena bro. Nikamwambia mdogo wangu, mbona umechemsha? Tena vipi ya Miqueen? Yani akaniambia no. Brother, nimeoa mke mwingine. Kuna moja mbili tatu ya Miqueen. Nikamuelewa sawa. Ana noma mdogo wangu, kuishi na mwanamke ni kitu kizuri kwa sababu kuna fahari ya mtu kuwa na mwanamke wake ndani ya mke. Akaniambia poa brother, nataka ushike mic tusaidiane. Basi poa, ongea na ofisi. Akawa ameongea na ofisi moja moja mbili tatu, wakamalizana na ofisi. Basi nikaenda kutimba pale mtu mzima, nikashika mic. Ndio nilivyoshika mic. Kwa hiyo ndo alinicall, nikaongea na Follow moja mbili tatu, tukawa tumemaliza.
Cause ni wazi kwamba Beka Nice ni mtu ambaye ni kipenzi cha wasanii wenzake, lakini wasanii wenzake baadhi ni kama vile wanamchukulia poa sana, au sio bana?
Unajua tasnia hapa nyumbani watu wanashindwa kuelewa kwamba kuna talanta. Unajua watu wanasema kwamba fulani anaweza akafanya kitu fulani. Huku tukiangalia kuna msanii ambaye ni mwimbaji lakini ni designer. Anaweza kumdesign mtu mwingine. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Uimbaji na udesign na udesign ni vitu viwili ambavyo viko tofauti sana. Ukija kuangalia mtu ambaye anamvisha mtu ni mtu ambaye anafanya mambo mengine tofauti na uimbaji. Sawa, unaweza ukawa mjuaji wa kujua kuvaa, mpangiliaji wa nguo, unamseti mtu nguo, ni vitu vingine tofauti. Umeona kama jinsi ninavyomuona kaka Ommy Dimpoz pale, namuona Jux, namuona Diamond Platnumz, namuona Dogo Janja, ni watu, namuona Nedi pale, Nedy Music, ni watu ambao wanajua kuvaa. Namuona dadangu Zuchu, namuona Nandi, namuona Mawasama, ni watu ambao wanajua. Namuona Davanessa pale, ni watu ambao wanaweza, lakini wana vitu vingine baadhi wanafanya ya nyuma ya mziki kuna kitu kingine.
Sio
Kwa hiyo nyuma ya mziki wangu kuna UMC, kuna udirector, kuna udansa pia na uimbaji.
Kwa hiyo ni wazi kwamba Brita Bekanize ni mmoja kati ya wasanii ambao wana vipaji. Tuachane na hilo. Tunatambua kwamba Nyago Man Beberu Mbuzi la Kibembe ana jambo lake ambalo atalifanya siku za hivi karibuni. Vipi, utakuwepo tena ama?
Jambo gani?
Ana sherehe yake ambayo anaiandaa, sijui nahisi ni swala ambalo liko kwenye mitandao, ni kitu ambacho kinaeleweka, hata ninavyoongea na jambo lake nahisi unanielewa.
Ah, hilo jambo nataka nifahamu, maana mimi Nyago mpaka sasa hivi hajanitest, hajanicall.
Hajakutest.
Yeah.
Lakini Nyago ana jambo lake, mke wake alijifungua na soon hivi inafanyika sherehe ya mke wake kutoka hospitali. Sijui wewe kama Bekanize ambaye ni MC mkubwa ambaye anatambulika hapa kwetu Kempo, kama hizi taarifa unazo, sina, sijui kama unazo kweli.
Okay, poa. Mimi taarifa ya Bwana Nyago mke wake kujifungua, mke wake mkubwa, maana Nyago ni mtu ambaye ana wanawake wengi, ana warembo, ana viungo vingi ndani. Nilipata hiyo taarifa, kuna mtu mwanangu wa faida pale nani Kiriwi alinitaarifu. Nyago hakunitaarifu kuwa mke wake amejifungua, lakini alinitaarifu ni mwanangu Bobo pamoja na Dogo Zu, ndo alinipigia simu, kakaa vipi? Huko kuna mchongo, mchongo gani? Akawa ameniambia eti mke wa Blaza kajifungua tena. Sawa, Blaza Nyago fresh. Ah, tunaishije? Ni nyie ndo tunaishi na nyie. Akamwambia inawezekana sherehe itakuwa after mtoto kutoka. Na kweli niliambiliwa mtoto alitoka, lakini kwa ni kama vile tetesi ambazo nilipewa. Sawa, ni kaskendo fulani ambako mimi nimepewa, lakini akana ukubwa kwa sababu mwenye tukio bado hajaniambia. Lakini akinipigia simu, akiongea na ofisi yangu, basi nitakuwepo kwa Nyago. Yeah, kawaida.
Utakuwepo.
Ndio nitakuwepo, siwezi nikakosa.
Au sio bwana?
Hao ndio bwana, siwezi nikakosa kwenye sherehe ya Nyago. Akinipigia simu, oh blaza nakuhitaji, nitakuwepo. Yeah.
Basi kwa kuwa imeonekana Bekanize ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafahamika sana na wasanii wenzake na ni mmoja kati ya wasanii ambao wanahusishwa sana na wasanii wa hapa kwetu Kempu, basi upewe maua yako blaza kwa kukubalika na wasanii wenzako. Pengine labda kuna watu ambao hawapendi unavyoishi na wasanii wenzako, sijui unaweza kuwaambia neno lolote.
Mimi nilivyozaliwa nimemshukuru Mwenyezi Mungu mpaka nimekuwa, nimefunzwa vitu vingi sana na wazazi. Unajua mimi ni mtu ambaye nimelelewa sana na bibi. Sijalelewa sana na wazazi wangu walonizaa mimi. Babangu mzazi mimi Amimu, mzee Amimu, hajanilea sana kivile kama nilivyolelewa na watu wengine. Alinizaa, mama akanizaa, mamangu Maria akanizaa, lakini aliyenilea sana mimi kwa sababu mamangu na bibi yangu mzaa baba wanashare jina. Bibi yangu anaitwa Maria, mamangu naye pia ni Maria, hilo hilo. Walikutana marafiki kwenye familia. So naweza nikasema kwamba walinipa elimu fulani ambayo ni ya kuweza kuishi na mtu mwingine. Nilipewa somo ya kuweza kuishi na mtu mwingine. Kwa ile somo huwa inaitembelea sana, sikuidondosha hata siku moja, na sikuweza kukiuka kile ambacho wao walinipea. Nilitembea mle mle. Waliniambia kuwa mtu unaweza ukawa mtu pale unapokuwa na watu, ndio unakuwa mtu mzuri. Na mtu anaheshimika pale anapokuwa na heshima kwa watu. Ukiwa na tabia zako ambazo unazifahamu za pembezoni, aidha za chini ya pazia, utaishi jinsi unavyoishi. Utakutana na wana wale wale ambao wako na tabia za chini ya pazia, utakutana nao. Lakini ukiwa na watu ambao unaishi nao kwenye kategori fulani, kuna watu ambao wanajua kuishi na watu wengine. Pale pale ndo nilikushikilia na mimi pia nikajua siri ya kuweza kuishi na mtu ni kumheshimu mtu mwingine, kutokumdharau mtu mwingine, kumuona mtu mwingine ni mtu wa thamani kwako. Kwa sababu kuna watu ambao wanashindwa kuelewa naweza nikaishi vipi na mtu mwingine, unashindwa kujua niishi vipi na mtu mwingine. Umeona? Lakini mimi nilijua naweza nikaishi na mtu vipi kutokana na funzo nilopewa, somo nilopewa. Nilifundwa na wazazi na nikafundika kweli na nikaweza kukaa kimila jinsi nilivyopewa na wazazi. So naweza nikasema kwamba wanangu wote ambao ni wanatasnia wote ninaowajua mimi hapa, mimi waga sidharau msanii yeyote, awe chipukizi, awe nani, tuanze underground, mtu ambaye yupo juu, yupo wapi, mimi level zote za kwangu naishi nazo. Mtoto mkubwa, mtoto wa kwangu, mkubwa wa kwangu.
Naishi hivyo.
Alright, ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV. Beka Nice ni mmoja kati ya wasanii ambao ni mfano wa kuigwa cause ni mtu ambaye anaishi na wasanii wenzake vizuri na anadai kwamba hana msanii yoyote ambaye anamdharau cause anadai hata msanii akiwa underground, akiwa anahitaji collaboration nini, yeye atafanya naye kazi kutokana na talent ambayo mtu huyo anayo. Na sina mengi ya ziada.
Sio tu msanii. Ada, ukiangalia hata wao watu ambao tunaishi nao, ukiangalia watu ambao tunaishi nao kwenye jamii inayotuzunguka, kwa sababu wale ndio watu wanatulea kwenye tasnia tulionayo ya mziki. Wale wengine siwezi nikawadharau.
Wale wengine hawezi
Maana wao ndo wananipeleka mimi mbele, ndo wanawapeleka kina fulani mbele.
Sio bwana.
Wale ambao tunafanya nao game moja. Entertainment tunaofanya inabebwa na watu, na wale watu ambao wanatuzunguka ndo watu ambao tunatakiwa tuheshimu. Unajua dharau sio kikomo sana, eti labda ukiweka dharau ndo utaonekana wewe ndo best sana. Hapana. Kuna sehemu ya heshima mbele ya watu.
Sio bwana.
Kuna sehemu ya heshima. Heshimu wale ambao wanakubeba. Waheshimu sana. Kama ni viongozi wako ambao wanakubeba kwenye lebo yako, kama ni viongozi ambao unawakuta kwenye mitaa, waheshimu sana. Kila mtu ize. Sawa. Wengine wanasema kwamba Beka unavyoishigi. Mimi nishawahi kupewa maneno machafu sana na watu. Beka unavyoishigi ize sana na watu wengine. Sometimes kuwa kwako ni kugumu sana. Hapana. Mimi siangalii kukua sana. Mimi naangalia kuzikwa. Nazikwaje?
Unaangalia kuzikwa.
Yangu. Naangalia kuzikwa nazikwaje. Siangalii kukua sana. Maana hata nikikua sana kuna watu washakuaga kabla yangu. Sawa.
Mbona kama bado upo hai bro, alafu unazungumzia masuala ya kuzikwa. Mbona nashindwa kuelewa blaza. Vipi?
Mimi naangalia kuzikwa na watu bro.
Blaza uko sawa kweli?
Ndio elimu ambayo mimi waga naiangalia. Naangalia watu watanizikaje.
Naona siku ya leo Naona siku ya leo sio siku nzuri kwako blaza.
Nazikwa na watu wangapi?
Unazungumzia swala la kuzikwa na bado upo hai. Au ndo vile umeachoka ya maisha?
Uwezo ukachoka maisha, maisha ni matamu. Sema wanaoharibu maisha sisi binadamu. Tunachanganya akili sisi wenyewe, lakini sisi maisha ni mazuri.
Okay, alright. Ni sio mengi ya maneno kwa maana muda sio rafiki. Ndugu mpenzi wa mtazamaji toka VibrationTV Online, ukitaka kwenda kujua mambo mengi kutoka kwa Beka Nice, zungukia kwa channel yake ya BG Music. Pale ndipo utapata kazi zote za Beka Nice na ufundi wake wote pale. Na sina mengi ya ziada. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.